Sana, niliogopa sana. Ndipo mashaka yangu yalizidi kuwa makubwa kwamba hakuna jema. Kiukweli mkojo ulikuwa unaniuma, ila pale sikutoka. Na tulipofika mbele, askari mmoja ambaye for physical appearance ni askari ambaye
Kwako mwanangu shujaa Alex.
ni washukuru sana watu wa Mungu wote ambao najua kuna wengi ambao mmekuwa mkinitafuta sasa kwa muda mrefu, hasa kwa wale ambao wamekuwa na namba zangu za simu iliyoishia 85 mwishoni. Kwa sasa sipatikani kwa ile simu kwa sababu iko kizuizini, imechukuliwa na watu wa mamlaka kwa ajili ya uchunguzi ama upelelezi. Lakini leo tamani nizungumze haya kwamba ikiwa nitauawa, ikiwa nitafungwa, ikiwa sitaonekana au nitapotezwa kwa aina yoyote, napenda ndugu zangu, kumbuke haya, kumbukeni haya, na unaipata ujumbe huu, mjulishe mwingine ambaye anahangaika kujua niko wapi, nafanya nini, kimenikuta nini, ili msiwe na maelezo mengi ya kushutumu watu wasiotakiwa kushutumiwa, kwa sababu hapa katikati kila mtu anaweza kazungumza la kwake, akisema inakuwaje, iko wapi, imekuwaje, litampata lipi. Mimi mwenyewe kwa kinywa changu, mtumishi wa Mungu, Mchungaji Alex, penda nizungumze haya. Wakristo ndugu zangu, kumbukeni haya. Waislamu kumbukeni haya. Watanzania kumbukeni haya. Na haya nayoyasema nimetaka niyanukuu au niyasome sawa na historia ambayo nimeiandika kifupi sana, ili ujue litakaloendelea au yatakayoendelea yametoka wapi. Kufungwa au chochote kinachoweza kunipata, kumbuke haya yote ni kwa sababu ya jambo moja. Katika harakati za kukemea masuala ya ushoga, kama Mtanzania mwenye nia ya dhati kutaka walau kama naweza nikawa moja ya watu ambao watapunguza hili tatizo. Nimepambana kuhubiri, nimepambana kukemea swala ushoga na baadhi ya maovu kadha wa kadha. Sijawahi kutukana, sijawahi kutukana, sijawahi kutukana mtu. Na zaidi ya yote, katika harakati za kupambana nayo, haya ndiyo yaliyonikuta na sijutii, niko tayari kwa lolote. Lakini Watanzania ningependa mfahamu haya. Nitasoma kama nilivyoandika kwa mikono yangu mwenyewe na kama sehemu ya kumbukumbu ya maisha yangu. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2023 majira ya saa 2 kasoro, walikuja watu wanne, akiwemo mwenyekiti wa mtaa ambao sio wa mtaa wangu, mwenyekiti ambaye simjui isipokuwa alikuwa ni wa mtaa jirani. Kwa nini walimchukua mwenyekiti wa mtaa mwingine badala ya mtaa ule? Siwezi kujua sababu. Watatu walikuwa ni maaskari. Miongoni mwa watu watatu walikuwa ni maaskari wawili ambao walitoka makao makuu. Askari mmoja alikuwa ametokea makao makuu ya polisi pale Songea, na wawili niliwatambua kwa sababu mmoja wa makao makuu nilikuwa nimemfahamu before nikiwa nafanya kazi kwenye jeshi la polisi kama medical laboratory kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2018. Walipofika nyumbani, ndugu zangu wakiwemo washirika pamoja na watoto wangu na wazazi na pamoja na mke wangu, sio wazazi, mke wangu, waliuliza nyie ni akina nani? Wakajibu wakijieleza kwamba sisi ni maaskari, tumekuja kumchukua mchungaji kwa ajili ya mahojiano. Wakauliza mnampeleka wapi? Wakajibu tunaenda kumhoji na kumrudisha au kurudi naye. Lakini tulipofika ofisini wakaamuru niwekwe ndani. Kabla ya kuamuru, walieleza kosa langu kwamba lilikuwa katika Clip moja ambayo nilikuwa nimeituma ambayo ilikuwa katika harakati za kukemea ushoga, lakini kuna maelezo ambayo yalitatanisha. Kumbuka, kosa langu lililotajwa ni kusambaza taarifa za uongo kupitia klipu iliyokemea ushoga. Nilishangaa sana, iliniuma sana kuona wanadamu walivyo makatili, kuona wanadamu wasivyoweza kufafanua utu na nia ya mtu. Tokea hapo imani yangu ilipungua juu ya mtu anayeitwa mlinzi wa raia forever. Basi nikalala selo kama jambazi siku moja, na siku ya pili ambayo ilikuwa ni Jumatano nikabebwa kwenda kuhojiwa na wale ndugu, kwani walipoomba mzamana siku ile ya Jumanne usiku walikataa, ili hali nyumbani waliahidi kwamba watanirudisha baada ya mahojiano, lakini walikataa. Kwa kweli niliongea nao kwa upole wale askari na kuonyesha ushirikiano wote. Sikuweza kuwabishia ama kuonyesha ubishano wa hali yoyote, niliheshimu. Napo hawakutaka kuniachia, wakidai wanapeleka maelekezo tokea juu au wanapewa maelekezo toka juu. Mnamo Jumatano wakaniuliza na kunichunguza na kunipeleleza. Nilijieleza jinsi niliporekodi ile klipu, masaa na muda niliorekodi, na nikawaambia ni mimi ndiye nilirekodi, hakuna mtu mwingine, na simu yangu niliyotumia kurekodi wakaichukua, na nikasema ni hiyo, kwa kuwa mimi ni mtu wa Mungu siwezi kudanganya. Ili niuma sana kama Mtanzania mzalendo niliye na kusudi jema la kutokomeza janga la ushoga. Basi siku hiyo nayo ikapita hivyo hivyo, siku ya Jumatano. Baadaye nilipelekwa tena Selo Central pale Songea mjini, ambamo hadi askari walionipokea baadhi yao niliwahi kuwasaidia nilipokuwa nafanya kazi kwenye hospitali ile ya polisi Songea au iliyopo FFU. Na miongoni mwa maaskari alikuwa mabinti ambao siwakumbuki kwa majina yao, niliwahi kuwasaidia wakiwa wajawazito pale ofisini. Walinionea huruma sana kiasi cha wengine kutamani kujua sababu ya mimi kunikuta yale, iliniuma sana. Basi usiku wa kuamkia Alhamisi saa 11 baada ya mahojiano na nimelala mule selo. Kumbuka nimelala Jumatatu, Jumanne kuamkia Jumatano na Jumatano kuamkia Alhamisi. Usiku wa majira ya saa 11 ilikuja ile gari iliyotumwa kutoka makao makuu ambayo ni aina ya Land Cruiser iliyokuwa na wale askari wawili pamoja na dereva ambaye bila shaka nadhani alikuwa ni askari, na wakanipakia mle kwenye Land Cruiser. Naweza nikatumia lugha kama jambazi, si maana ya kama jambazi, kwa maana ya kwamba unapokuwa mtuhumiwa maanake unakuwa hawakushutumu kosa, ila unakuwa mtuhumiwa katika upelelezi. Kwa hiyo niliona kama ni mtuhumiwa mkubwa sana, ndio maana napenda kuita lugha hiyo, nikiwa na mashaka ya je, nitafika salama huko Dar es Salaam ambako walikuwa wakidai kwamba wamenifungulia shtaka. Watanzania waliosikia walilia sana, kanisa lililia na watu wa Mungu waliumia sana, hasa walipokuwa wakirejea jitihada na bidii na juhudi niliyokuwa nayo kwa habari ya kukemea swala la ushoga. Mashaka yangu yalikuwa ni moja, kwa nini nichukuliwe usiku kwa usiku? Kwanza nilikuja kukamatwa usiku na nikasafirishwa usiku, kwani kosa langu halidhaminiki? Kwa nini wakatae mdhamana? Kwa kisheria najua wanakuwa na upelelezi wao au na sababu zao ambazo mimi siwezi kuziingilia. Je, mimi ningeitwa polisi nisingeenda? Nilikuwa na kosa gani baya gumu ambalo lingekataa mimi kwenda polisi? Mimi ni raia mwema ambaye hata hapa nilipo nikipigiwa simu popote kama ni polisi na kwenda kuripoti, kwa sababu najua kwao ni chombo cha usalama. Na huwa nilikuwa nikiamini kwamba ukienda polisi ukajieleza wakajua nia yako ni njema. Nilichojua mwanzo sio sasa, nilichojua mwanzo ni chombo ambacho wanaelewa watu kwamba ukijieleza na kufafanua kwamba kama nilikosea katika matamshi, maana yangu ilikuwa ni hivi, lugha yangu ilikuwa ni hivi, basi wangeweza kufuatia background na kujua mchungaji ulikuwa na nia njema. Nilishangaa sana, lakini yalikuwa juu ya uwezo wangu na ilikuwa juu na uwezo na mamlaka waliokuwa nayo. Basi nikasema kwamba Je, pamoja na makosa tajwa, yeye aliyaona makosa alishindwa kuona dhamira yangu? Mbona katika 100% yaliyosikia ujumbe ni 2% au 1 waliopinga, nao waliopinga na baadaye walitubu. Iliniuma sana, iliniuma sana. Safari iliendelea. Naomba nisikilize kwa umakini kwa sababu ndivyo ambavyo ilinikuta. Safari iliendelea. Tulipofika Makambako, askari walishuka ili wachimbe dawa. Nami nikajisemea, nilikuwa sijui utaratibu, nikasema nami nikakojoe. Askari mmoja, ndipo mmoja wao alinijibu akaniambia, mwenda wazimu wewe, umeomba ruhusa kwa nani? Alikuwa na haki ya kuniambia hivyo kwa kuwa ni kweli nilikuwa sijaomba ruhusa. Na mwenda wazimu manake ni kwamba manake sijielewi kwa nini, na ni kweli na ni haki yao. Basi kiukweli tokea hapo niliogopa sana, niliogopa sana, niliogopa sana. Ndipo mashaka yangu yalizidi kuwa makubwa kwamba hakuna jema. Kiukweli mkojo ulikuwa unaniuma, ila pale sikutoka. Na tulipofika mbele, askari mmoja ambaye for physical appearance ni askari ambaye alikuwa ni mwema sana, akasema, mchungaji, shuka uchimbe dawa na usugue meno na unawe uso. Kiukweli mbele nilimwambia, wewe askari, ikiwa uko hivyo ulivyo nje ndivyo ulivyo ndani. Mungu akupandisha tokea hapo ulipo. Safari iliendelea ambapo Mafinga tulikunywa chai na yule askari alinilipia, na hata Morogoro chakula pia wakanilipia, na yule askari aliyeniambia lugha ambayo sikuielewa pale nyuma alinilipia chakula Morogoro. Ila tokea pale kila msitu niliogopa na kuhisi huenda nikamaliziwa hapo. Yaani nilikuwa nina mashaka kwa sababu niko mimi na maaskari tu, na mashaka, hofu yangu ni kubwa kwa sababu ya namna ambavyo nilikuwa nimechukuliwa. Mungu mwema, Yesu mwema. Tukaingia Dar es Salaam majira ya saa 3 usiku, ndipo askari akampigia bosi wake simu aliyemtuma kuwa tumeshafika, tumpeleke wapi? Kumbuka Songea walikuwa wamesema kwamba naenda kituo kimoja kinaitwa Kimara, maybe kama walikosea kutamka au la, ila tulipofika huku nikapelekwa kituo cha polisi Sarenda. Na kwa nini walinipeleka pale wao wanajua. Iliniuma sana sana kama mtumishi wa Mungu niliyekuwa na nia njema kuwekwa selo ndani ya siku hizo zote. Nikakaa tokea Alhamisi usiku selo, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mpaka Jumanne nikatolewa kwa mdhamana, ndipo wakakubali kunipa mdhamana. Nadhani yamkini uchunguzi wao ulikuwa umekamilika. Leo ni tarehe 24, 25 mwezi wa 4 2023, na yaongea haya ikiwa kesi yangu inatarajia kupelekwa mahakamani ndani ya wiki hii, na ikiwa uchunguzi wao utaonyesha makosa yangu yaliyosemwa kuwa ni msambazaji wa taarifa za uongo, au busara zao zitawaongoza kwamba tumeona nia yako haikuwa mbaya, labda ulikosea katika namna ya kutamka, lakini nia yako ilikuwa ni nzuri na ulichozungumza kilikuwa sahihi au sio sahihi. Hivyo kama mamlaka zina haki zinazo haki, na siwezi kuzuia au kukataa kupeleleza na kukutwa na hatia na klipu ile, ila inaniuma sana mpaka hapa kuishi kwangu ni Mungu tu. Nachosema mimi ni Mtanzania na nimetaka kuyasema haya na mapema, ili ikitokea nimekutwa na jambo lolote tokea hapa, basi jueni kusudi langu halikuwa kuishambulia mamlaka, bali kama mzalendo nilijaribu kupinga ushoga, usagaji au mabinti kujiuza, kuona kama ni dada zetu au mabinti zetu au wadogo zetu ambao pengine ni taifa, lakini wanapokuwa wanajiuza wanadhalilisha utu wa wanawake. Yaani mwanamke anapokuwa anafanya mambo ya hovyo au mwanaume anamdhalilisha kuanzia mzazi wake. Mabinti wanaojiuza masokoni au wanaojiuza maeneo kadha wa kadha wanadhalilisha utu wa mwanamke. Mama yangu anadhalilika, rais wangu ni rais, mama anadhalilika kwa sababu ya wanawake wanavyoweza wanaposhindwa kujihendo na kufanya vitu kama vile kujiuza. Tumesikia watu wengi wakiwa wanajiuza, wanawake wakiwa wanasimama maeneo kadha wa kadha, na baadhi ya askari wakiwa wamejitahidi kulizuia hilo jambo. Kwa hiyo simchukii Mtu yoyote, kuna baadhi ya watu wanaweza kasema hapana, aliyechochea wewe kukukuta hayo ni Mheshimiwa Rais Samia. Nawaambieni ukweli wa Tanzania kwamba imani yangu ni ndogo sana, au sina imani kama Mheshimiwa Rais anaweza kawa amehusika kwa jambo lolote. Na hata uliyehusika yeyote kuagiza mamlaka, una haki ya kunichunguza. Lakini sikutegemea kama pengine lingeweza kuwa jambo kubwa hivi, kwa sababu ninaamini hata tukikaa katikati ya wazee wengi wenye busara, ni kweli nilitumia ukali sana kuongea clip ile, na yamkini kuna watu wanasema hapana, ulitumia lugha ngumu sana kumwambia rais. Hapana, Mheshimiwa Rais ni rais wetu, ni rais wa wote. Nina haki ya kuongea kwamba rais hapa hapana, iwe nitaongea kwa ukali au kwa upole, bado yeye ni rais wetu. Tuna haki kama Watanzania kumwambia, kumuomba, kumuonya au kumkemea kwamba katika hili mama hapana. Mtoto pia kuna wakati anaweza akakemea kwamba mzazi wangu kwa hili hapana, ijapo anaweza akatumia lugha ambayo jamii inaweza isielewe. Kwa hiyo narudia tena, simchukii rais wala bunge wala waziri, sichukii mamlaka ya polisi au yeyote. Au yeyote utakayesikia ujumbe huu mjulishe na mwingine, lakini pia au yeyote ambaye unaweza kahusika kunileta kwenye shida kubwa zaidi hapa. Lakini kama mzalendo Mtanzania, mimi ni mhubiri, mchungaji, siwezi kufurahishwa na dhambi. Nitasimama, nitasema kweli, hata kama kuna baadhi ya vitu vitakuwa vikionyesha tunafanya mistake. Wakati mwingine unaweza kaangalia background, historia huyo mtu, amewahi kutenda kosa. Je, ameongea, amejifafanua vipi? Maelezo yangu yalinyoka. Hata katika upelelezi nilieleza sawa sawa na nilichokiongea na nikatoa fafanuzi. Maana yangu ilikuwa ni hivi: tusipoonana duniani hapa, tuonane bandarini kule. Nikiongea maneno haya, naamini wako watu watakuwa wakinielewa nazungumza nini. Nilieleza kwenye jumbe kadha wa kadha kwamba nafahamu fika toka swala la mashoga au ushoga nianze kulizungumza. Nafahamu kwamba sheria ya Tanzania iko wazi kwa habari ya mashoga, lakini kama wahubiri, kama wachungaji, kama Watanzania, kama wazazi, kama viongozi, tunao wajibu wa kutumia elimu yoyote, ukali wowote, njia yoyote ambayo inaweza ikaokoa hichi kizazi ambacho kinajiingiza kwenye masuala ya ushoga. Na ikiwezekana baadhi ya watu ambao wanaweza wakakosea kutamka katika namna ya kuwakilisha hili swala, wafuatiliwe na kuangalia nia zao. Wafuatiliwe na kuangaliwa nia zao zilikuwa ni nini. Zilikuwa ni nini? Kwa sababu sote lazima tuijenge Tanzania. Ni kweli yawezekana mashaka makubwa yakawa pengine ni kina nani wanaolisukuma hili jambo. Je, wanalisukuma kwa nguvu ipi? Je, wanaokemea? Lazima tukushikamane. Na hasa niwaambie wazazi, nimewaambia tusipoonana duniani, tuonane bandarini kule. Tokea hapa maisha yangu namtegemea Mungu tu. Nitafungwa, nitaachwa huru, namtegemea Mungu tu. Nitapotezwa na jamii ya watu kwa sababu kila mtu anawaza mabaya juu ya yeyote. Kuna watu kikemea chochote, mtu anaweza kafikiria chochote anachoweza kukifikiria. Lakini iwe Mungu ataruhusu lolote linikute, kama Watanzania, mimi nawaambieni, nawaombeni, nawasihini ya kwamba ni kweli dhambi ni dhambi, umalaya ni dhambi, uzinzi ni dhambi, ushoga ni dhambi, wizi ni dhambi, rushwa ni dhambi. Askari moja IG, kama sikosei ni IGP, nitaweka kaklipu fulani hapa. Aliongea, alisema, maaskari mkumbukeni Mungu. Hizi uniform tunazovaa iko siku zitakaa pembeni, sisi tutalala mahali fulani, ndipo kila mtu ataenda kunakohusika peke yake. Mimi nawaambieni, iko siku ambayo kila mtu utakwenda mahali peke yako. Unaweza ukanitenda vibaya, unaweza ukanitenda hila yoyote, unaweza ukaamua lolote kwa maslahi yako. Mimi nikukumbushe ya kwamba duniani Biblia inasema kwamba katika Ibrania 9 mstari wa 27 ya kwamba na kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu, baada ya kufa ni hukumu. Mimi Alex niliwahi kuwa muovu katika namna ya kutenda dhambi, na kweli sikuwahi kuwa malaya inidipu, sikuwahi kuwa jambazi inidipu, lakini roho za tamaa za umalaya zilishawahi kuniingia. Kweli nilikuwa nakimbia kuzini, lakini tamaa iliwahi kunitesa.
Kweli nilikuwa sijawahi kuvunja duka au kuiba pesa, ila nilianza udokozi wa vyakula nyumbani, na hata nyumba ya mtu nilikuwa nikikuta chakula nilikuwa naiba. Manake mwisho wa siku kama si Mungu kuniokoa, leo ningelikuwa jambazi sugu. Nilikutana na matatizo mengi katika maisha yangu. Sikuwa hivi nilivyo. Nimetoka kwenye jamii ya unyonge sana, na ndio maana huwa nasikia huruma ninapoona yuko mtu anatoa rushwa kwa ajili ya kuweka haki, yuko mtu anaamua kumtesa mtu, yuko mtu amekaa kwenye kiti anaamua kumwadibisha mtu pasipo kuangalia nia yake. Nawaambieni wote ambao tunaweza tukasimamia sheria yoyote unayeweza kuisimamia ukamhukumu mwenzio, ukamfunga mwenzio, nakwambia kuna wakati kabla hujamfunga mwenzio, kumbuka wewe hujawahi kukosea maeneo kadhaa. Hata mimi hapa nawaambieni, unaweza ukanikosea, lakini siwezi kukufunga. Ila yapo makosa ambayo ukikosea itakupasa uwe ufungwe kwa sababu ya madhara utakayoendelea kuyatoa kwenye jamii. Kwa mfano, ni muuaji, unaua. Kweli wako, sio kila mtu anayeua anaua kwa kudhamiria. Wako watu ni mistake, mistake fact nini wanaita kisheria, kwamba mtu amefanya kosa si kwamba alidhamiria kulifanya, ila lilimkuta bahati mbaya. Na kipande kikubwa niwaambieni, ukimwona mtu amefanya jambo baya ala kudhamiria, ni kweli anatakiwa kuadhibiwa, lakini shida inakuwa sio tu yeye amefanya, iko roho nyuma yake. Sisi kama wahubiri tunapambana kuhubiri, kuiweka nchi katika namna ya maadili. Kama taifa la Tanzania, yakumbukeni haya nawaambieni, ziko nchi tayari zimeshaanza kupigwa na Mungu katika majanga ya kutisha. Nchi ya Tanzania Mungu ameibariki. Tunaishi katika taifa ambalo Mungu amelibariki sana. Dunia inaitazama nchi ya Tanzania kwa picha tofauti. Na ndio maana hata baadhi ya watu ambao wanakuwa pengine hawana nia nzuri na taifa letu, wana uwezo wa kujaribu kuingiza hila yoyote ambayo baadaye mtaanza kuona tunaanza kugombana na watumishi wa Mungu walikuwa na nia njema, na baadaye hakuna ambaye atabaki salama. Mungu aweza kuachilia pigo, lakini kama tutashikamana katika namna ambayo jamii irudi kwenye maadili yake. Nawaambieni ndugu zangu wazazi, fundisheni watoto kwa habari ya kukataa, sio ushoga tu. Ushoga fundisheni sana, kwa sababu ni janga ambalo ni kama ni Mungu akiamua kuleta pigo atapitia mlango huo. Fundisheni, waambieni watoto wa kiume na wa kike ya kwamba thamani ya miili yao ni mikubwa sana, wasijiuze. Ni kweli unaweza kawa unajiuza kutokana na hali ya uchumi ilivyo, lakini hapana, taifa letu la Tanzania, binti ukiamua kufanya kazi unaweza ukafanya na ukaishi bila kuuza mwili wako. Na hata nyie mnaonunua wanaume wanawake, tulia kijana, hujaokoka, Muislamu, Mkristo, tulia. Shida yako kama ni mwanamke, tafuta binti wako, hata kama wako ni wana tabia mbaya, lakini wako baadhi ya mabinti wana tabia nzuri, wataharibiwa na mazingira tu. Muoe, tulia na mke wako. Tunaweza tukatokomeza ili haya majanga, na baadaye Mungu akazidi kutufurahia taifa la Tanzania. Haya ni maneno yangu mimi mtumishi wa Mungu, Mchungaji Alex Notkel Tewele. Hiyo ndio yaliyonikuta, na hata sana yazungumza, niko Dar es Salaam na nikiendelea kuripoti kituo cha polisi nikisubiri. Sitaki nizungumze habari ya mahakama itakavyokuwa au polisi watachoamua, kwa sababu hiyo ni juu ya mamlaka yao. Mimi natoa taarifa kama mtu wa Mungu kwa Watanzania, mjue niko kwenye hali gani, kama ni kuniombea, kama ni kuona unaweza kafanya nini. Na hizi ndo namba zangu za simu ambazo nitakuwa nikitumia sasa hizi mpaka pale ambapo mamlaka ya polisi au mahakama itakavyoamua kufanya. Manake kama watachambua na kuona hapana, mchungaji, tumejua nia yako ilikuwa sio mbaya, ila pengine katika kosa lilikuwa ulishindwa kufafanua hapa, basi wataona vyema kuniachia kama Mtanzania huru. Na baadhi ya viongozi ambao wataona kwamba hapana, kwa sababu nimeona bungeni wanapiga kelele, baadhi ya mawaziri wanaongea, na hata nilipotoka nikaona waziri mkuu pia amezungumza, rais pia amezungumza kwa namna fulani, ameieleza kwamba tubaki kwenye maadili yetu. Kwa hiyo wanaweza kachunguza na kuona hapana. Kwa hiyo hapana, mchungaji, tumejua nia yako ilikuwa ni hivi, ebu tufanye hivi. Basi ni wao, sitaki niingilie hapo. Lengo langu ni kwamba niwaambie Watanzania, kama nitaendelea kubaki uraiani, mtaendelea kuniona nikielimisha jamii, nikihubiri na nikiendelea kutangaza mema. Kama nitawekwa kizuizini, nitafungwa au litanikuta lolote la kunikuta tokea hapa, basi Go ahead, tutaonana tena bandarini kule au tutaonana tena katika maisha haya. Moyo wangu unatamani nisimame na kweli ya Mungu mpaka mwisho. Ni kweli ni wachache wanaoweza kujitokeza hadharani na kuongea haya ninayoyaongea, na wengi mnajua wanaoweza kutokea wanaogopa hatari itakayowakuta. Mungu awabariki Tanzania. Mungu aibariki Tanzania. Mungu awabariki viongozi wote mnaotenda kwa haki na wote mnaotenda kwa hila. Yeyote unayetenda kwa hila, nikusii, siku moja utaondoka kwenye dunia hii. Tenda kwa haki kwenye nafasi yote uliokuwepo. Ishi kwa haki, iwe ni askari, iwe ni mbunge, iwe ni mkuu yoyote, iwe ni mheshimiwa yeyote, kwenye ngazi yoyote, utasimama siku moja hukumuni. Tenda kwa haki. Mimi nakuombea ufanikiwe katika kutekeleza haki, na kama utatenda kwa maslahi yako, amini, one day yes. Mungu abariki. Tutaonana Mungu akipenda. Amen. Kama nitakuwepo basi nitaendelea kuongea, tatuma clip zaidi, otherwise hii itaendelea kusubiria nini kina kwenda kutokea. Huenda hii clip utaiona tena nikiendelea kurusha ikipita wiki hii. Otherwise wakiona mamlaka kwamba hapana, mchungaji, nia yako ilikuwa ni hivi, basi nitaendelea kutoa elimu kwa Watanzania. Mungu ibariki Tanzania na wabariki wote wanaoendelea kutenda kwa haki, lakini katika namna ya uovu, Tanzania tushikamane, ni taifa teule la Mungu. Mungu awabariki. Amen.
Mheshimiwa Spika, mtakubaliana nami kuwa swala la malezi ya watoto na utunzaji wa mila, desturi na utamaduni zetu ni jukumu la kila mmoja. Hivyo sote tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na kizazi salama chenye kuzingatia sheria, mila, desturi na tamaduni. Na tamaduni hizi ni zile ambazo tunaziheshimu, ambazo pia zinaleta utu na kuimarisha mshikamano wa kitaifa. Nami nitumie fursa hii kuwaasa Watanzania wenzangu kuendelea kuienzi misingi yetu ya mila, tamaduni na desturi zetu nzuri na kuendelea kuzingatia sheria za nchi. Aidha, nitumie bunge lako tukufu kuwasihi wafuatao: wazazi na walezi, imarisheni uhusiano na urafiki wa watoto wetu ili kupata taarifa za viashiria vya uwepo wa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Jengeni utamaduni wa kutenga muda wa kuwasikiliza watoto ili kujua kinachoendelea katika maisha yao ya nyumbani, mtaani na shuleni vile vile, na kuchukua hatua stahiki ikiwemo za kisheria pale inapotokea kuna ukiukwaji wa misingi yetu ya maadili ya walezi ya watoto wetu. Viongozi wa dini, endeleeni kuwakumbusha waumini wetu kuzingatia maadili na kushiriki kikamilifu katika kuwalea watoto wetu kiroho, kuwahimiza kuwa waadilifu na kuepuka vitendo visivyokubalika katika jamii. Tumeshuhudia karipio lenu kupitia mikutano yenu. Endeleeni kukaripia jamii yetu ili kila mmoja azingatie maadili yetu ya kitaifa. Waheshimiwa wabunge wenzangu, endeleeni kuiunga mkono serikali katika swala la ulinzi wa mtoto wa Kitanzania na usimamizi wa maadili yetu. Sote kwa nafasi zetu tuendelee kuhimiza jamii na kuwa mfano katika kutekeleza sheria tulizozitunga sisi wenyewe na kutunza mila, desturi na tamaduni zetu. Wito kwa wizara na za sekta kusimamia kikamilifu sheria tulizojiwekea, kanuni tulizojiweka na miongozo tulionayo